Ni wajibu wa mtu ambaye umepewa dhamana kama yangu kuwa na confidence na kuwapa confidence wale watu. Hilo ndo la kwanza. Yaani kama mimi nitakuja hapa niko weak, maana yake wachezaji watakuwa weak, washabiki hawaendi mpirani. Ni msemaji mdogo sana atakayekuja hapa kuja kukaa kuanza kulialia. Mimi siji kulia, lakini yote kwa yote nisisahau jambo moja muhimu kupita yote. Haya yote yatawezekana kama kutakuwa na haki. Tunayo shida katika uchezeshaji wa mechi hizi, na shida hii ni ule Utanzania wetu. Unajua sisi wa Tanzania tumeumbwa kubalance mambo. Yaani sisi wa Tanzania, nature ya Mtanzania anapenda kuonekana smart, hataki kuonekana yeye mbaya, huku ana balance huku, yaani lazima tunaishi kinafiki nafiki. Yaani Watanzania wengi yaani napenda kuonekana Simba hivi, Yanga hivi, au hata katika siasa mtu na balance, haitakiwi kubalance, nyooka kama Haji Manara. Mimi ningeomba mareferees kwenye mechi ya kesho kutwa wasibalance, wachezeshe kwa haki. Yaani ikibidi mchezaji kacheza foul ya yellow card, mpe yellow card, red card mpe red card, penalty. Hata kama wakati huo Simba imefungwa au inaongoza goli 5-0, mpinzani kenda kufanya kosa kwenye penalty box, toa penalty. No way uweke balance. Yaani katika mpira hakuna kubalance. Mpira ni sheria zake 17. Referees kwa Simba hatutaki favor. Najua hatutapendelewa, lakini pia hatutaki favor. Tunachotaka ni haki. Hatutaki hata favor moja sisi.
Dakika ya pili Lwanga kacheza rafu ya red card.
Yaani apewe red card hapo hapo, kama kacheza rafu ya red card hapo hapo apewe. Si kila mtu ataona ile straight red card. Hivyo hivyo kitokea, hatutaki referees watupendelee hata tone, wala wasitupe favor hata kama tushafungwa goli 5-0, mchezaji wetu kafanya adhabu kwenye penalty box, wapewe Yanga penalty. Hivyo hivyo kwa upande wetu tunachotaka ni haki. Mechi ya mwisho kulikuwa na mambo ambayo kusema kweli yaliukandamiza mchezo wa mpira wa miguu, yalisababisha watu wachukie kuangalia mpira wa miguu, waone mechi ya dabi inaamuliwa sio na ubora wa kikosi, mtu anacheza rafu ya makusudi. Sababu mimi ninachokijua na naona kwenye magrupu ya WhatsApp tuko na watu washabiki tofauti wa Yanga, wengi wanachokiamini wao kwamba hiyo mechi wachezaji wa Simba wanaenda kugongwa tu, wakiwagonga wale wakichezea rafu wataogopa. Guys, kwanza hatutaogopa. Simba na wachezaji wakubwa, imecheza mechi mikubwa kuliko mechi itakayocheza kesho kutwa. Wana experience wale kuliko mara milioni ya wachezaji wa kawaida. Halafu kingine, referees, mpira wa miguu sio kazi yake kugongana. Mpira wa miguu kazi yake ni kucheza. Hii meno kugongana kwa maana ya kugongana, mtu kumwingia tough inaruhusiwa, lakini sio kugongana kwa maana ya rafu. Akimgonga mtu kwa maana ya rafu, mpe yellow card. Ukitoa yellow card dakika 15 za kwanza mbili kwa wachezaji ambao wanacheza rafu, mpira usha balance, sasa mechi inachezwa fair, hakuna marafurafu kwa sababu wachezaji wataogopa. Lakini kama referee mtu anacheza rafu, referee unakaa unamwacha ya kwanza ya pili, mechi itakuwa kihuni, matokeo yake kutakuwa hakuna mpira wa maana. Sisi tunachotaka kuwe na amani baada ya mchezo ule. Ikitokea Simba kwa bahati mbaya tumefungwa, kama nilivyokuwa na desturi yangu, nitakuwa wa kwanza kusema congratulations Young Africans, mmecheza vizuri, mmedeserve kushinda. Lakini kama referees watakuja pale tayari washa, manake mimi naona watu wa Simba wengi wananitumia maclip, mimi najua zile ni propaganda. Natumia clip nyingi na watu wa Simba, sijui kuna mwamuzi kapokewa na basi ya kibia, wanataka vile ni vitu vya uongo uongo. Sasa mimi ni mkubwa sana kudili hivyo, lakini kama hizo watu wanaanza kufikiria vitu vya aina hiyo, maana yake kuna some kind of rumors ambazo usizidharau sana, ukaziacha zikaelea. Sasa tusitake kufikishana huko.
Sawa.
Na wana Simba, na ngoja nimalizie. Twendeni tukaangalie mpira tukiwa na mawazo chanya kwa waamuzi. Yaani tusende tukiwa negative kwamba waamuzi wanakwenda kutuonea. No way. Twendeni na mawazo chanya, tuone mpira bila kuathiri yoyote. Na isitokee, ikitokea bahati mbaya mwamuzi kafanya jambo la hovyo, iwe la makusudi au bahati mbaya, washabiki wa Simba tumpigie makofi. Tusifanye fujo yoyote itakayogharimu maisha ya mtu wala itakayogharimu mali za uwanja. Tusiruhusu. Simba ni kubwa sana.
Na mechi baada ya Yanga na Simba ikishaisha, life goes on.
Yeah.
Sawa? Nimemaliza.
Sawa.
Haya.
Bwana.